Majina mimi naitwa Prosper Shao, nafundisha shule ya msingi Mtegeta, lakini pia mimi ndo mkuu wa shule ya msingi Mtegeta ambayo iko katika wilaya ya Mpwapwa mkoa wa Dodoma. Ya wanafunzi waliohitimu leo ni wanafunzi 145, wavulana wakiwa 59, wasichana wakiwa 86. Kwa kweli hao wanafunzi tumetoka nao mbali tangu 2015, 16, kwa sababu wapo walianza chekechea 2015, wapo walianza chekechea 2016, lakini rasmi darasa la kwanza walianza 2017. Kwa hiyo watoto hao wamepata maarifa ya darasani, wamepata maarifa nje ya darasa. Kinidhamu tumeendelea kuwajenga watoto wetu kinidhamu kama walimu, lakini pia tunawashirikisha wazazi, lakini pia pale tunapoona mtoto anakwenda tofauti kidogo, kuna vyombo vya shule vya nidhamu, kuna walimu wa malezi, kuna walimu wa unasihi wanaongea nao, lakini pia tunawashirikisha wazazi juu ya hili kwamba mienendo ya watoto wao basi waendelee kuifuatilia, lakini tunakuwa na vikao na wazazi pia. Kwa hiyo haya tunagusia kwenye hayo, tunaongea nao kwenye vikao, lakini kwenye mikutano mbalimbali ya wazazi. Kama ambavyo nimezungumza, hawa watoto tunawapa elimu ya malezi, tunawapa elimu ya malezi, lakini pia tunawapa elimu ya, tunaongea nao habari ya nidhamu, lakini tumeongea nao pia tumemaliza shule, sio mwisho wa kusoma. Wanapotoka hapo wakajifunze tena sehemu nyingine, lakini tunawaelekeza kwamba ulimwengu unaokuja ni ulimwengu wa sayansi na teknolojia, unamtaka mtu awe amepata shule. Kwa hiyo tunaongea nao sana kama walimu, lakini tunapokutana na wazazi tunawashirikisha hili. Kwa hiyo naamini hata wazazi wanaongea na watoto wao wakiwa huko nyumbani. Kwa mfano, tunao mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari Mr. Plasduce Mbossa. Yaani ni tunda la siku za karibuni. Amemaliza mwaka 94 Mtegeta na leo hii ni mkurugenzi wa mamlaka ya bandari. Lakini tunaye mganga mkuu wa wilaya, nafikiri yuko Musoma mkoa wa Mara, sijajua ni wilaya gani, anaitwa Saidi Maudi. Alipata kuwa mkuu, alipata kuwa GMO, mganga mkuu wa wilaya hapa Mpwapwa, lakini amehamishiwa hapa. Hayo ni matunda ya siku za karibuni. Acha huko nyuma ambako ni siku nyingi, lakini matunda ya karibuni, na wako wengi ambao wako kwenye ofisi mbalimbali za serikali. Kwa nyuma yuko Tido Mhando, mdogo wake amesoma hapa, ambaye sasa ni profesa, anafanyia kazi Swaziland. Yupo nasikia hata Philip Mangula amesoma Mtegeta, wakati shule ilikuwa ni middle school.
Ndio.
Tuna mbunge mstaafu bwana Mheshimiwa Lubeleje amesoma Mtegeta. Kwa hiyo ni baadhi ya viongozi ambao mimi nawafahamu. Kwa jamii, naomba jamii ishirikiane na walimu. Jamii ishirikiane sana na walimu katika kuwalea watoto kimaadili, kwa sababu dunia sasa hivi haiko vizuri sana, mmomonyoko wa maadili dunia imebadilika. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine wazazi wawe jirani sana na watoto na wafuatilie sana mambo ya elimu, kwa sababu ni ya msingi katika kuwajenga watoto katika maisha yao ya baadaye.
Kwa majina naitwa Grace Ona Chigongolo, mkurugenzi wa Damkan Company Limited and Damkan Foundation. Mimi ni kijana, natoa rai kwa vijana wenzangu kulingana na uhaba wa wachapakazi tuliokuwa nao. Vimefunguliwa vyuo vingi vya stadi ambavyo tuna uhaba wa vijana. Kwa hiyo naomba vijana tujitoe, tujitokeze kwa wingi. Ziko taasisi ambazo zinapambana kwa ukaribu sana kuwawezesha vijana. Nikizungumzia SIDO, wanatoa elimu na mafunzo ya ujasiriamali, ya kujitegemea. Tuna vyuo kama VETA, vyuo vikubwa ambavyo wameungana na vijana ambao hawajafanikiwa kufika vyuo vikuu. Wapo watu wana vipaji lakini hakiwezi kufanya kwa ufanisi kama hujapata mafunzo. Kwa hiyo nitoe rai kwa vijana wenzangu tujitokeze kwa wingi. Leo tumebahatika kuhudhuria mahafali haya, tunaendelea kuwahamasisha vijana kwa sababu kumekuwa na wimbi kubwa la mmomonyoko wa maadili. Ni jambo ambalo limetingisha sana na kutikisa jamii yetu ya Tanzania. Kwa hiyo vijana wenzangu na taasisi mbalimbali zisizo za kiserikali, Tujitoe kwa karibu sana kupita mashuleni, kuzungumza na wanafunzi, kuwahamasisha, kuwaelimisha namna ya kujitambua, haki zao ni zipi, lakini zaidi ya yote tujifunze kuwafundisha vijana wetu kuwa na hofu ya Mungu kwa dini zote mbili. Kwa hiyo hiyo itatupelekea kupata vijana bora, vijana wenye weledi. Tutapata wafanyabiashara na wajasiriamali wenye viwango, sio tu vya kawaida kama watu wengine wanavyofikiri. Nipende kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ameupiga mwingi kwenye sekta ya elimu. Kwa kweli hakuna mbambamba, elimu ni bure, lakini nitoe rai kwa wananchi, tumtie moyo huyu mama kwa kujitolea. Shughuli ndogo ndogo ambazo ni kila mtu ana uwezo wa kuzifanya, tusisubiri tu mpaka TAMISEMI waseme. Ishu za kupanda miti, ishu za kukarabati, sisi wananchi ambao wazazi ambao tuna watoto mashuleni, tuna uwezo wa kujiunga kwa umoja wetu, tukapata mafundi, tukapata vibarua hapo hapo katika umoja wetu. Kwa hiyo tumsapoti Mama Samia katika suala la elimu bure kwa kujitoa, kuchapa kazi. Walimu wa kujitolea, kama upo kuliko ukae nyumbani, ni bora ukaja ukawa unafanya mafunzo hata kama hujawa rasmi, kwa lengo la kuwaendeleza wengine. Vile vile nimpongeze mama yetu mkuu wa mkoa Dada Rosemary Senyamule. Yeye amekuwa karibu sana na taasisi binafsi, lakini pia ameweza kuona mchango wa wajasiriamali, hajabagua wanawake wala wanaume. Kwa hiyo hii tunaona namna gani ukimwezesha mtoto wa kike umewezesha taifa zima. Kwa hiyo hatuna tena ubaguzi wa kusema ni wanaume tu ndo wasome ufundi. Sasa hizi kuna mafundi seremala wanaume, lakini wanawake wapo pia. Sasa hivi kuna mafundi gereji wanawake pia, tofauti na mitazamo iliyokuwa tunaitumia nyuma. Nipende kuwapongeza Watanzania wote, lakini niwakaribishe kwa hamu sana, kwa sababu Dodoma ya leo sio kama Dodoma ya zamani. Tuna Dodoma ambayo ukizungumzia makao makuu tuko full package. Nadhani nikisema hivyo nimeeleweka.